Dozen Selection.
Beats. What's good, my brother?
Wimbo wa Infidèle tuliufanya mwaka jana. No, mwaka jana, ulikuwa mwaka juzi. Wimbo wa Infidèle tulifanya mwaka juzi, ila haukuishaga, ulikuwa kama demo tu hivi. Tuliposafiri mwaka jana mwezi wa 11, mwezi wa 12 kuelekea South Africa kwa ajili ya project za Ali. Kuna siku nakumbuka tulikuwa tumekaa apartment tunapiga piga story, wimbo obvious mimi naufahamu. Nikamwambia Ali, naomba turekodi ule wimbo. Kipindi tulikuwa tunaita sijui acha niende. Mimi nilikuwa napendaga tu ile ola acha niende nami niende, nilikuwa naitaga hivyo. Ali akaniambia, ah, ule wimbo mimi siutaki bwana, achana nao. Nikamwambia no, naomba tuurekodi. Akanambia basi turudie. Nikamwambia naomba basi kama hautaki naomba niupige mimi upya afu niweke kwenye collection zangu. Baada ya kuambia hivyo, kumwambia Ali hivyo, akasema haina shida, naomba nikurekodie itakuwa sawa. Nilichokifanya baada ya hapo ni kwenda kupiga beat, nikapiga beat. Aliposikia beat akasema poa, let's turekodi. Tukarekodi. Baada ya kurekodi, unajua kuna lile jicho anakuangalia mwana akwambia, mzee, wimbo huu hapana, sikupi huu wimbo, nauchukua huu na tunautoa huu. Kwa that time ulikuwa tu na verse moja ya Kiswahili. Nilichokifanya mimi ni kurudi kwenye beat na kufanya arrangement upya. Ni kusafiri safiri na mpiga gitaa Kenny ambaye anafanya naye kazi muda mwingi. Kwa naye akapiga vina, akapiga nini? Akapiga gitaa mule, akapiga piga gitaa, ndo likaja wazo la kufanya verse ya Kifaransa. Tukarekodi verse ile. Baada ya hapo tumeiacha nyimbo, lakini kumbe watu wote asilimia kubwa tulikuwa tunaipigia mahesabu kama ndo nyimbo ambayo wale alikuwa yaani anaiamini labda, na akasema ndo wimbo ambao utakuwa ni wimbo wake wa kwanza kurelease kutoka kwenye project ambazo anazifanya. Kwa hiyo ikawa hivyo. Obviously vitu vilikuwa vingi sana, lakini all in all safari ilikuwa poa, project ilifanyika vizuri na tuliweza kuifanikisha vizuri sana. Ni hivyo nadhani, sidhani kama kuna lingine.
Yeah,.